Polisi mjini Mombasa wameanzisha msako dhidi ya genge la wahalifu wanaotuhumiwa kupora maduka ya Mpesa. Haya yanajiri baada ya wafanyabiashara wanne kuuawa katika kipindi cha wiki moja iliyopita.
Wafanyabiashara mjini Mombasa hususan wa Mpesa wanaishi kwa hofu, kwani watu watatu kati ya wanne waliouawa kwa kupigwa risasi na wahalifu ndani ya wiki moja iliyopita ni wamiliki wa biashara hiyo. Isitoshe, jaribio la wizi lililotibuka mapema hii leo lililenga biashara hiyo. Mwendesha bodaboda jasiri alifaulu kumkamata mshukiwa sugu wa ujambazi baada ya kufyatua risasi tatu hewani kabla ya kumzidi nguvu na kumfikisha katika kituo cha polisi.
Tunashukuru hawakuua, kwa sababu hawakuua tutapata ujumbe mwingi sana kutoka kwa yeye, na tayari watu wa DCI nimewapatia simu yake na kitambulisho yake, na wanafanya uchunguzi ili wajue ile connection ama wale watu ambao wanawasiliana kuanzia jana kabla hata uhalifu ufanyike.
Pia nikaona mtu anashuka na bunduki. Mimi nikamwangalia kidogo, akaenda kupanda pikipiki. Mimi kidogo nikamwachilia apande pikipiki, ndio sasa nikampamia, nikamshika koo, nikamwangusha chini, nikang'ang'ana na yeye, akanipatia risasi mbili hapo chini. Ikabidi nimpige atulie, nikampiga mpaka akatulia, nikamuinua juu kwa juu, nikampandisha kwa pikipiki peke yangu, nikamleta mpaka hapa station na bunduki yake.
Hata hivyo, washukiwa wawili walifaulu kutoroka. Kinachowatia wengi taharuki ni misururu ya uvamizi wa magenge hayo ya uhalifu. Wale ambao wanaonekana kulengwa ni wafanyabiashara na hususan maduka ya Mpesa. Lakini kwa sasa maafisa wa polisi wameapa kuendeleza operesheni ili kuwafurusha na kuwakamata wote ambao wanahusika na uhalifu huu. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.